TBC Digital, makala ya uchambuzi ya JUKWAA la Chamwino. Anayekuendeshea kipindi hiki ni mimi Adrina Mariki na mchambuzi wetu wa leo ni Lugenzi Kabale. Kabale, hebu tueleze watazamaji ni kwa nini tumeamua kulitazama eneo hili.
Ya, asante sana Adrina Mariki na karibu katika makala ya JUKWAA la Chamwino.
Asante sana.
Ni kweli TBC Digital kazi yetu kwanza kabisa ni kuutaarifu umma juu ya yale ambayo serikali yao inayafanya katika kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini jambo jingine ni kuwaeleza Watanzania nini ambacho kinaendelea hapa nchini. Lakini kwa upande wa makala ya Chamwino, haya ni maagizo mahususi ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Chacha Rioba, kuona kwamba tusitoe tu habari bali tuchambue ili kila mtu aweze kuelewa kwa nini hiki kimefanyika na nini manufaa yake katika nchi yetu. Sasa kwa upande leo tunapokwenda kujikita kwenye madhehebu ya dini, kwanza lazima tutambue kama binadamu ya kwamba upo uhusiano maalum kabisa kati ya muumba na aliyeumbwa. Muumba wetu sisi sote ni Mungu mkuu wa mbinguni, au wanavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengine kwa majina ambayo wanamuita. Sasa binadamu hatuwezi kuendesha maisha yetu pasina kujali, kuupalilia na kutengeneza uhusiano wetu kati yetu sisi na muumba. Sasa leo tunapokwenda kuangalia mkono wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa madhehebu ya dini, ni kwa sababu ya jambo moja au mawili muhimu. La kwanza, Mheshimiwa Rais anatekeleza kabisa maagizo ya Mungu wetu. Mungu katika wale ambao wanaamini katika madhehebu ya Kikristo amesema ni jaribuni kwa sadaka, ni jaribuni kwa matoleo. Sasa Mheshimiwa Rais anapotoa ndio anatekeleza hayo maagizo. Lakini ukienda kwa upande wa wale wanaamini katika dini ya Kiislamu, ipo hadithi moja ambayo niliwahi kuisikia huko nyuma kwamba alikuwepo bwana mmoja wakati anaishi, alimpa maskini vipande kadhaa vya mkate, lakini alipokwenda kwenye maisha ya ufu akawa anapokea yale malipo kwa ile sadaka ya vile vipande vya mikate. Alishtuka sana, akasema mbona nitoa mkate kidogo lakini haya malipo ni makubwa. Sasa hapa Mheshimiwa Rais ni kwamba anajaribu kutukumbusha kwa vitendo kwamba tuna wajibu wa kutekeleza yale ambayo muumba wetu aliyetupa pumzi, aliyetupa afya, lakini aliyetupenda sana mpaka leo mimi na wewe tunazungumza. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Mheshimiwa Rais sasa ameona atoke mbele kama kiongozi wa kisiasa, kama kiongozi wa dola, lakini anatukumbusha wajibu wetu kwa yule ambaye ameweza kutuzawadia uhai, ameweza kutuzawadia afya, ameweza kutuzawadia hiki ambacho mimi na wewe leo tunaweza tukakizungumza.
Na tukiangazia katika miaka minne ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, hebu tuangazie ni masuala gani ambayo ameweza kuyafanya katika eneo hilo la madhehebu ya dini.
Ya, ni kweli kabisa yako mambo mengi, lakini hapa nitataja mambo kama 7 ambayo ni ya dhahiri shahiri. La kwanza, kama utakumbuka hivi karibuni kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKT walikuwa na hafla yao ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kutengeneza kituo cha watoto wenye mahitaji maalum katika ambacho wanakijenga Bagamoyo, na wakawa wamemwalika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli alizungumza mengi sana, namna ambavyo madhehebu ya dini yamekuwa kwa kiasi kikubwa yanaisaidia serikali, na akatamka akasema, kwa mfano ile swala la kuangalia mahitaji ya kielimu kwa ajili ya watoto wenye mahitaji, akasema hili linaangukia moja kwa moja kuwa jukumu la serikali. Lakini haya madhehebu ya dini kwa kujua kwamba yana waumini ambao ni Watanzania na jamii ya Watanzania inazalisha inapata watoto wenye mahitaji maalum, basi wakaamua kujitoa. Kwa akasema maadamu mmejitoa, basi serikali itawaunga mkono, na pale pale akaweza kuchangia kama milioni 150 kwa maana alizotoa yeye pamoja na wasaidizi wake.
Nimekuwa nikifuatilia kipindi maarufu cha TBC kinachoitwa Wape Nafasi, na taswira ninayoisoma kwenye kipindi kile ni kwamba mtoto akiwa hana changamoto anakuwa ni wa baba na wa mama, wote wazazi wawili wanakuwa ni mtoto wao. Lakini mtoto akiwa na changamoto Anabaki kuwa mtoto wa mama peke yake. Ukiangalia kipindi kile, wengi wanaohojiwa wenye watoto wenye changamoto ni kina mama. Kama ni kubeba, kama ni kuburuza, kama ni kina mama. Ukimuuliza baba yuko wapi, alipomwona mtoto hali hii baba kaondoka au hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio taswira inayojitokeza, na sisi kama kina mama hatuna budi kusimamia jambo hili.
Eneo la pili ambalo naweza nikakupa mfano wa dhahiri kabisa ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwashika mkono madhehebu ya dini ni pale ambapo aliweza kuchangia kwenye kanisa ambalo linaitwa Ngome ya Yesu ambalo linaongozwa na Kuhani Musa. Waliweza kusema kwamba atatoa shilingi milioni 100 na ambazo kimsingi zimekwisha wasilishwa kwa ajili ya ujenzi wa lile kanisa. Lakini Mheshimiwa Rais tena akaenda mbali zaidi mwaka 2024 pia alipata taarifa kwamba waumini wa dini ya Kiislamu kule Tandahimba katika mkoa wa Mtwara walikuwa na kazi ya kujenga msikiti. Kwa na wao lile ombi akawa amelipokea. Huko pia alitoa shilingi milioni 100 Novemba 2024, na fedha hizi zilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala, na ilionekana kabisa kwamba alikuwa na namna ya mfano wa hundi ile ya milioni 100 akiwakabidhi wale Waislamu wa katika wilaya ya Tandahimba. Lakini Mheshimiwa Rais tena amekwenda mbali zaidi. Mwaka wa 2025 huu ambao tunao, alipata taarifa katika mkoa wa Geita hususan wilaya ya Chato, kwa karibu miaka 4 ule ujenzi wa ule msikiti ukawa umesimama kutokana na ukosefu wa rasilimali fedha. Hili nalo Mheshimiwa Rais akalipokea na akaweza kutoa ahadi ambayo na hakika imetekelezwa ya kumalizia ujenzi wa ule msikiti. Na uthibitisho wa hili ulitolewa na shehe wa wilaya ya Geita, Shehe Abdurahim Ismail, akimshukuru Mheshimiwa Rais kwamba usaidizi ule umefika na ukarabati na ujenzi wa msikiti unaendelea. Mitandao hii ina nguvu sana kwa sababu inawafikia watu wengi kwa mara moja na kwa urahisi. Na ndio sababu mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha ametuagiza kwamba TBC kwa mamlaka ya kisheria iliyoanzishwa inatakiwa iwafikie watu kadri inavyowezekana. Na kama unavyojua wako watu ambao wanatumia mitandao si kwa mambo mazuri. Sasa TBC Digital kwa maelekezo ya Dr. Rioba, sisi tumeagizwa tupeleke elimu na vitu vizuri. Sasa Mfano mzuri.
tunaonyesha mfano mzuri.
Sasa katika hilo, hivi karibuni katika mitandao ikaenda picha jongefu ambayo inaonyesha msikiti mmoja wa Milo katika mkoa wa Pwani ukiwa umechakaa huko katika hali mbaya sana. Basi ile picha jongefu ikaweza kumfikia Mheshimiwa Rais, na pale pale akawasiliana mamlaka ya BAKWATA katika mkoa wa Pwani, na taratibu zikafanyika ili ule msikiti uweze kukarabatiwa kwa gharama ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais. Ni jambo jema, ni jambo zuri, na anaonyesha mfano kwa vitendo. Lakini amekwenda mbali tena katika msikiti wa Takwa ulioko Singida. Hili ombi lilipitia kwa katibu mkuu wa wazazi Mheshimiwa na Comrade Ally Hapi, na ameweza kutoa tena shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa ule msikiti wa Takwa katika manispaa ya Singida. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hata tu katika namna ya kutoa, kwanza anatoa kwa madhehebu tofauti tofauti, lakini pili kwa maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kadri anavyoweza. Na Adrina, nikwambie kitu kimoja hapa, si kwamba anafanya yote, lakini anatuonyesha mfano. Kwa hiyo kinachotakiwa Mheshimiwa Rais anafanya, lakini na viongozi wengine wa serikali kwa nafasi yao wanaweza wakafanya. Hata mimi na wewe tunaweza tukafanya. Ukiwa na 30,000, ukiwa na 50,000 ukapeleka kwa nyumba ya ibada, basi muumba wako anatambua kwamba hicho ndicho unachoweza kukitoa.
Na lingine bila kusahau, kuna hili tu la juzi lililotokea la kanisa la Mwamposa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais alichangia milioni 100. Hilo nalo pia unaweza ukalizungumzia ukawaelezea wananchi, ambapo hivi karibuni ameenda kuzindua hema la lile kanisa.
Ya, ni kweli kabisa Adrina. Tena umenikumbusha jambo zuri, ingawaje ilikuwa kwenye orodha hapa, lakini kutokana na ukubwa wa hilo tukio ambalo liweza kutokea, maana serikali yote ilikuwa pale, lakini pia namna ya waumini Ambao wanaabudu katika kanisa la Mtume Mwamposa. Ni kweli kabisa. La kwanza, milioni 100 ziliwasilishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila. Lakini la pili ni kwamba ili lile hema liweze kukamilika katika utaratibu wake, pia serikali imeweza kumshika mkono Mtume Mwamposa pamoja na waumini ambao wanaabudu katika kanisa lile. Sasa nini ambacho unaweza ukasema katika haya yote tuliyoyazungumza mpaka hapa, nini ambacho Mheshimiwa Rais anataka kutuonyesha? Ni matumizi bora ya mamlaka. Tukumbuke maandiko ya dini yanasema serikali zote zimetokana Na Mungu.
na Mungu.
Sasa kama serikali zimetokana na Mungu, zinapaswa kutekeleza wajibu wa Mungu.
Hiyo ni kwenye vitabu vya dini vya Wakristo, ni Warumi.
Warumi. Nashukuru sana mama mchungaji, safi kabisa. Na hii inaonyesha na wewe na muumba wako mna uhusiano ambao unaishi, na naamini watazamaji wana kitu cha kujifunza. Lakini hapo hapo katika kanisa la Arise and Shine, katika eneo lile la Kawe ambapo ndio makao makuu ya kanisa hii, utaweza kushuhudia namna ambavyo Watanzania wengi wanaoamini katika kanisa lile ambavyo wameweza kupata uponyaji, lakini vile vile wameweza kutengeneza uhusiano wa karibu sana kati yao wao na aliyewaumba. Nataka nikwambie kitu kimoja Adrina, kwa hakika unaweza ukafanya mambo yote katika maisha yako, unaweza ukafanikiwa katika yote, lakini kama hujatengeneza na muumba wako, hujatengeneza ule uhusiano, huwa kuna kitu kinakosekana, kuna amani ambayo inakosekana. Ndio maana utaona tukienda kwa nyumba za ibada, ukitoka kwenye ile ibada ukisema manufaa, labda kuna kitu umepata, huwezi ukaonyesha, lakini kwa maana ya kiroho unakuwa wewe kwa hakika ni mtu mpya.
Sahihi kabisa. Na labda kwa kumalizia unadhani ni kwa nini, maoni yako, ni kipi kinachomsukuma Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuyafanya yote haya na yana manufaa gani kwa taifa letu la Tanzania?
Asante sana Adrina kwa swali ambayo naweza nikalisema ni swali makini. Anataka kutuonyesha yeye kwamba ana hofu ya Mungu na anapambana, anafanya kila juhudi kujenga uhusiano ulio safi, uhusiano ulionyooka, uhusiano kati yake yeye na aliyemuumba. Kwa sababu ukisha kuwa na taifa ambalo halina Mungu, taifa ambalo watu wake hawamjui Mungu, aisee ni matatizo makubwa sana
Sahihi. Kwa sababu kuna masuala ambayo yanasaidiwa na imani ya mtu, yanapunguzwa kwa ile hofu tu ya Mungu.
kabisa, yanapunguzwa ya Mungu tu kabisa, anaogopa kabisa kabisa.
Mwananchi anaogopa kufanya kitu fulani. Lugenzi Kabale, tunakushukuru kwa kutupitisha na kutuchambulia mkono wa serikali katika madhehebu ya dini. Mtazamaji, na hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Tunakusihi uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Asante.